Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Huku ni kwenye ukurasa wetu wa michezo wa Instagram ni Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshikemshike. Tuanze kutazama tulionayo mezani hii leo. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Alphonse Massa Beba mjini Brazzaville kujiandaa na mchezo wa kesho wa kundi E kwa nia kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya mwenyeji Kongo. Mchezo huo utachezwa kwenye dimba hilo kuanzia majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco amezungumzia utayari wa wachezaji wake kuelekea mchezo huo.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumefika Kongo salama kama ambavyo wewe mwenyewe safari umeiona ndogo, lakini na as long as tumefika salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri tuko vizuri na hapa unaona katika mazoezi. Yes, tunataka kuhakikisha tunashinda hizi mechi zetu ili kuweka matumaini mazuri ya kucheza playoff. Nafikiri hizo ndio mission zetu tangu mwanzo, sio? Na naamini kwamba tuko katika nafasi nzuri. Inanitia moyo kwa sasa tuna kikosi kizuri ambacho tunahisi tukapata matokeo sehemu yoyote. Tumekuwa na tunacheza na Kongo mara kadhaa na actually zinakuwa ni mechi ngumu, lakini nafikiri kila ukicheza na mtu all the time unapata experience kucheza naye. Kwa hivyo imekuwa ni mechi, nafikiri ni mechi ngumu kucheza wewe huku, na tumejipanga kuhakikisha siku zetu chache ambazo tumefanya mazoezi, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunataka kushinda ili kutimiza ile azma yetu ya kuona kwamba tunacheza kwenye playoff ya FIFA.
Ni Hemed Suleiman, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Naye nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta kwa niaba ya wachezaji wenzake ameelezea maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Kongo.
Jinsi grupu linavyoonekana sasa hivi, nafasi ni kubwa kuliko kufeli, kwa sababu ukiangalia points na advantage ya games zenyewe, nafasi inaonekana ni kubwa kwa Tanzania kucheza playoffs. You never know. Inategemea pia na matokeo ambayo yatakuwa wanapata Morocco na sisi matokeo tutakao tunayapata, and then the group will decide. Lakini naweza kusema nafasi ni nzuri. Nadhani wote tumeshuhudia group lililopo sasa hivi ni group ambalo lilikuwa mostly kwenye CHAN na walikuwa wanafanya vizuri katika mashindano. Kwa hiyo na imani wachezaji bado wako katika hali morali ya pamoja na ni group ambalo halijatengana kwa muda mrefu. Kwa hiyo na imani matokeo yatakuwa mazuri kwa sababu vijana wanafahamiana, wamekaa muda mrefu kwenye trainings pamoja na mechi za CHAN. Kwa hiyo included na sisi ambao tulikuwa tuko nje, nadhani tunaweza tukapata matokeo mazuri. Tuombe Mungu, tuombe Mungu kwa sababu mechi ni mechi siku zote.
Bwana Samatta, nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, akizungumza kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo huu. Muda huu niungane na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuelekea mchezo huu. Philip, karibu.
Asante kaka. Mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Safi za kwako.
Tuko vizuri, au sio?
Safi. Eh.
Bwana, kundi ndo hili, kinara kama ambavyo unaona, lakini kwa upande wa Tanzania pia nafasi ya pili alama 9. Kesho watakuwa mzigoni kwenye mchezo mwingine. Kwa kundi lilivyo, mchezo wa kesho ni muhimu kiasi gani kwenye kampeni hizi?
Nafikiri ndio mechi ambayo ina hatma ya Stars. Sababu ukitazama kwenye kundi unaona Morocco wenyewe asilimia 99 wameisha fuzu kwenye World Cup. Kwa hiyo kuna nafasi moja ya Stars ni kati ya zile nafasi nne za kukamilisha timu tisa ambazo ni wale wanasema ni washindwa bora. Kwa hiyo Stars anachotakiwa kufanya ni kukusanya pointi zake 6 kwenye hizo mechi zake mbili zilizobaki ili afikishe pointi 15, atakuwa sawa na Morocco kama Morocco atabaki hapo hapo, lakini ata maintain kubaki nafasi ya pili, kwa sababu kinachomfanya yeye awe kwenye nafasi hiyo ni kushinda tu mechi zake, alafu ajiwekee nafasi ya kupata hiyo nafasi ya kufuzu World Cup, kwa sababu kwenye yale makundi yote matano kuna timu nne ambazo zitashika nafasi ya pili kwenye yale makundi ambazo zinaweza kupata nafasi ya kufuzu.
Kongo wao ni kama wanakamilisha ratiba kwa sababu ya hali walionao, na kuna michezo hawakucheza kwa sababu wakati huo walikuwa wamefungiwa. Kwa hivyo ni ngumu kwao kufika mbali zaidi. Hii inaweza kuleta ahueni ya namna yoyote kwenye mchezo hapo kesho.
Mara nyingi huwa zina mechi za hivi zinakuwa na matokeo ya kushangaza, sababu timu ambayo unafikiri inakamilisha ratiba, ukienda ukiwa unaamini hivyo, nafikiri inaweza ikakukosti. Kwa hiyo wanachotakiwa Stars kwenda ni kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kutafuta ushindi bila kujali ya kwamba Kongo iko nafasi gani, na tumemuona Kongo hivi karibuni wakicheza mechi zao jinsi walivyokuwa wanaonyesha ubora. Kwa hiyo sio timu ndogo. Nafikiri kitu kikubwa kwao ni kuamini ya kwamba ni kwenda kutafuta ushindi kama vile unacheza na Morocco ndio unavyotakiwa kwenda kucheza na Kongo.
Na hizi ni baadhi ya mechi ambazo walitoa alama 3 zote kama ambavyo unaona, kuna mechi dhidi ya Tanzania, kuna mechi dhidi ya Zambia, kuna mechi dhidi ya Niger. Zote.
Ya, hizi zote sasa ndo hapa ni kipindi walikuwa wamefungiwa. Kwa hiyo zinawafanya wanaona kwenye ile nafasi walokuwa. Kwa hiyo ina maana wangekuwepo kwenye kipindi hicho wakiwa wanacheza. Ukiacha hiyo mechi moja ambao walipoteza dhidi ya Morocco, wangeweza labda wakabadilisha msimamo jinsi ulivyo kwa sasa. Kwa hiyo kitu kikubwa sio, yani tuamini ya kwamba ile nafasi ambao wapo ni kwa sababu walikutana na hiyo adhabu. Kwa hiyo labda wangecheza wangeweza wakawa kwenye nafasi nyingine tofauti na hiyo. Kwa hiyo huwezi kwenda ukiwa na wadharau ya kwamba ni timu dhaifu, kwa sababu all tumeshawaona siku zote wakiwa wana kiwango bora sana uwanjani.
Nyota wote muhimu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania tumeona wamejumuishwa kwenye kikosi na haya ni mazoezi ya saa 11 jioni leo kwa saa za kule ambazo huku si tuko mbele kidogo kama saa 1 kasoro hivi kwa saa za hapa Tanzania. Tupo tofauti masaa mawili kutoka kama 2 hours, yes, kwa saa 1 kamili kwa saa za huku.
Mawili.
Wamefanya mazoezi leo na nyota wote muhimu wamekuwa sehemu ya mazoezi hayo, lakini pengine wanaopaswa kuwa mjadala mkubwa hasa kwenye eneo la ushambuliaji ni ongezeko la Mbwana Samatta pamoja na Msuva. Kuna chachu wanaenda kuongeza, sio?
Ya, ni wachezaji ambao wameshatuvusha kwenye nyakati ngumu kwenye timu ya taifa. Sehemu muda mwingi ambao tukiwa tukiwatarajia wametusaidia kutuvusha. Kwa Stars nafikiri hiyo ni sehemu ambayo wanatakiwa wafanye vizuri zaidi, kwa sababu tuliona hata kwenye mashindano ya CHAN sehemu iliyokuwa inatoa changamoto sana ni kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuongezeka kwa Mbwana na Msuva, na maana ni kuna kitu kikubwa sana wataenda kukiongeza pale kwa kusaidiana na wale wale kwa kina Clement Mzize. Yeah.
Yeah. Mbali na hilo, kuna ushindani ambao upo kama utakuwa unakumbuka, kutafuta kinara wa ufungaji wa muda wote. Pasi na shaka huo utaendelea kwenye mchezo wa kesho kwa maana Msuva pamoja na Mbwana Samatta
Yeah, ni lazima uwepo, lakini kikubwa ni kwamba wenyewe kwanza lazima waijali timu ya taifa ipate ushindi kabla hawajafikiria wenyewe rekodi yao, kwa sababu bado huko mbele ni vijana wana nafasi ya kucheza mechi nyingi zaidi ya.
wana mechi nyingi zaidi za kucheza. Haya na matokeo ya Tanzania na mwendelezo ulivyo kwenye michezo hii ambayo imepita. Kuna chochote inakupa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Kongo kwa namna ambavyo umeona kwenye michezo ya hivi karibuni?
Ukiwaona Stars kwenye hizi mechi zote ambazo wamecheza, sio timu ambayo inaruhusu sana magoli. Angalia tu poteza kwenye mabao 2-0 dhidi ya Morocco, lakini huku sehemu zingine zote ukiwaona wameweza kumaintain vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuendelea kushikilia hapo. Kupata idadi nyingi kubwa ya magoli, kuja kumaliza mechi ya hapa nyumbani na tuone kundi likoje, kwa sababu ndio nafasi, ndio mashindano pekee ambayo Stars hajawahi kufuzu sasa hivi tukiwa tunazungumza hapa.
Haya, mbali na hilo kuna matukio mengine muhimu ambayo yamekuwa yakiguswa sana. Kwa mfano, endapo kama mambo yatakuwa sawa, ukijaribu kuangalia Septemba 5 Jamhuri ya Kongo watakuwa mzigoni dhidi ya Tanzania ambayo itakuwa ni kesho, lakini ukiacha hapo kuna mchezo pia ambao Tanzania atakuja kucheza nyumbani na itakuwa ni tarehe 9 dhidi ya Niger. Na baada ya hapo kuna matukio mengine makubwa. Pengine tuyagusia haya mawili kwanza ya mechi hizi mbili, namna ambavyo Stars anakwenda kuzicheza, umuhimu wake kwenye kuongezeka kufuata zile 15 za Morocco kwenye kundi.
Ukishamaliza mechi dhidi ya Kongo nafikiri unakuja kwenye base yako dhidi ya Niger, ambao mechi itachezwa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Sio wageni kwenye mechi za nyumbani, Tanzania wamekuwa tukifanya vizuri, lakini pia kwenye mechi za ugenini tumekuwa tukifanya vizuri. Nafikiri kitu kikubwa mimi kwangu ukiniambia hapo ni kumaliza kwanza hii ya kwanza dhidi ya Jamhuri ya Kongo. Alafu mahesabu yabaki kwenye hii mechi dhidi ya Niger ambayo itakuja sasa kutuonesha picha halisi tunaenda hapo. Kwa sababu tukishapoteza pointi kwenye mechi dhidi ya Jamhuri ya Kongo, tutakuja kupata wakati mgumu sana kwenye mechi dhidi ya Niger, kwa sababu yale matarajio ya Watanzania yatakuwa yamezidi kupungua. Kwa hiyo jambo zuri ni kuanza na mechi ya kwanza. Tukishamaliza hiyo ya kwanza, hii ya Niger nafikiri itakuwa rahisi kwetu. Yeah.
Bana, matukio hayo sijaishia hapo. Najua wengine wametazama na ya chini huko. Wanasema mbona kama hatusomei. Septemba 10 ni Simba Day na Septemba 12 kilele cha wiki ya wananchi. Septemba 16 Young Africans watakuwa mzigoni dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Simba ni ngao ya jamii. Lakini Septemba 17 ligi kuu soka Tanzania bara itakuwa inatimua vumbi ama mwanzo wa msimu mpya wa 25-26 kwenye ligi kuu ya NBC. Muda tuangalie mtandaoni kile ambacho tumetuandikia kuhusiana na yale ambayo tumekuuliza. Swali lilikuwa linahoji Jamhuri ya Kongo dhidi ya Tanzania kucheza kesho kufuzu kombe la dunia 2026. Una ushauri gani kwa wachezaji wa Taifa Stars? Swali hilo lilikuwa linauliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetujibu ama kutuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Anaitwa Baraka Singo kwenye ukurasa wetu wa Azam TV Sports Instagram, anasema kutoka Chaludewa, Mpwapwa, Dodoma. Kitu pekee napenda kuwashauri wachezaji pamoja na benchi lazima watumie kikosi kilichocheza michuano ya CHAN, wafanye maboresho kidogo na wachezaji wajitoe kwa moyo wote, hakika watafanya vizuri zaidi ya walivyojituma CHAN. Lakini mwalimu Chitungu yeye anasema aka Nyasa Finest kutoka Mbamba Bay Nyasa, anasema tuna timu yenye wachezaji wazuri but wanatakiwa wajitoe zaidi ya 100%, kwani Congo Brazzaville ni wa kwetu kabisa. Anasema tunakwenda kupiga vichwani pa.
Mungu awatangulie Taifa Stars oye. Kwa maneno ya hapo, pasina shaka ni mwananchi huyu. Lakini Justus Julius anasema wapambane kwa ajili ya taifa, sisi kwetu dua na kuwaombea tu. Ndicho ambacho amekiandika hapo. Hiyo ni ukurasa wa Instagram. Tuangalie ukurasa mwingine sasa, nini ambacho kimeandikwa huko kuhusiana na swali hili kutoka kwa wadau wetu. Na sasa ni Facebook kwa Azam Sports. Anajiita Chata Black Tanzania anasema wachezaji wanapaswa kutambua kuwa hatma ya kucheza kombe la dunia ipo mikononi mwao, hivyo wanapaswa kujitolea kwa moyo mmoja kuhakikisha mechi zilizobaki zote wanashinda. Na sisi kama mashabiki tuendelee kuwa nyuma yao, tunaamini kila kitu kitakaa sawa. Na alichapia kidogo pale akaandika wanashindwa, lakini nimemrekebisha. Lakini Memorizer Misobi yeye anasema kocha, badili mbinu na mfumo uwe 442. Huu mfumo hatari sana, kikosi awape walio tayari. Mimi napendekeza kiwe Yakub Kapombe, Zimbwe, Hamza Job, Miroshi Msuva, Morris Abraham, Mzize, Samatta na Fei. Hawa wakianza huwa na enjoy sana na mfumo wa 442, lazima tuvuke, ni maoni yake. Lakini Bariki Endo anasema wapambane, ingawa wasiwasi wangu ni kwamba mechi ya mwisho ilikuwa na hamasa kubwa na ahadi nyingi kwa wachezaji. Sasa hii imekuwa tofauti. Je, moyo wa kujituma watakuwa nao? Ni maoni yake. Umeng'amua nini hapo?
Kwanza mashabiki wana imani na timu yao. Ukiwatazama wote waliotuma ujumbe wanaonyesha kwamba wana imani na timu yao. Lakini umemuona shabiki naye amejaribu kupanga kikosi chake na mfumo anaotaka.
Yeah.
Lakini pale pale kamshauri mwalimu ya kwamba awape ambao wako tayari na mechi. Labda anajua kwamba hao watakuwa tayari na hiyo mechi au hawatakuwa tayari na hiyo mechi. Lakini nafikiri kitu kikubwa ni kumwachia mwalimu, sababu wameshatuonesha ya kwamba kuna kitu wanaweza wakafanya. Tumeona kuna mashindano ya CHAN wamefanya vizuri sana. Kikosi kilichocheza kwenye CHAN, kuna mtu amesema ya kwamba kilikuwa kikosi bora, lakini kiongezewe baadhi ya watu. Nafikiri baadhi ya watu wanaozungumzia ndio walikuwa tunasema Msuva na Samatta kina Miroshi ambao wameongezeka kwenye timu. Jambo kubwa ni tuweke imani kwao. Na ukiona hata mashabiki wote wameweka imani ya kwamba timu ya taifa ina uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu huko nyuma imeweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hata ukitazama yule ambao ametaja kikosi ni wale wale ambao walikuwa kwenye CHAN, lakini kawaongeza Msuva na Samatta. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo zuri ni kuendelea kuwaunga mkono na kuendelea kuwaombea kwa sababu wako ugenini, sio wote tunaweza kufika pale kwenda kuwashangilia. Wakija hapa basi tuende kwenye uwanja wa Amani kwa ajili ya kuwaunga mkono.
Au sio?
Yeah.
Bwana, shukrani sana. Tupata saa mwingine Philip Nkini.
Nakushukuru sana. Yeah.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na yale makubwa ambayo tumekujuza hii leo na tuliokuwa mezani, hasa maandalizi ya Stars kuelekea kwenye michezo miwili ambayo atacheza tarehe 5 kesho. Utakuwa na mchezo wa kwanza kule ugenini kwa maana ya Kongo. Baada ya hapo tarehe 9 utarejea Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Niger. Yote ni katika kampeni za kufuzu kombe la dunia. Nikukumbushe tu kwamba huu ni Mshikemshike, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante, huu ni Mshikemshike. Wachezaji wa Simba Mohamed Bajaber, Kibu Dennis Prosper wamesema wapo tayari kwa mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa Simba Day dhidi ya Gor Mahia ya Kenya utakaochezwa Septemba 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wakiwaalika mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kujaza uwanja katika tamasha la siku ya Simba.
A big day for our fans na pia for the club, kushowcase kenye walifanya in the summer na pre-season, so na pia fans kuona team iko aje yani. Na nasema kila mtu ako excited for it, si mashabiki tu peke yao, na wachezaji pia, so yeah, we're looking forward to it because mi sijaiona, so niko excited na hopefully itakuwa a very nice day. Mi najua si lazima niwaambie because najua watajaza hiyo stadium inshallah, na tutaona inshallah. Tuko very excited kama team na hopefully watakuwa wengi.
Niweze tu kuambia mashabiki kwamba wajitokeze kwa wingi, waje waisapoti timu yao kama kawaida yao, waje waujaze uwanja, wanunue jezi. Jezi ni kali sana ise. Kwenye jezi pia nigusie, jezi hizi ni kali sana. Mi nisiwe mwongo, toka nimeingia Simba mimi nahisi jezi za msimu huu ni kali kinyama, kali sana. Kwa hiyo wanunue jezi kwa wingi, mashabiki waliopo nje ya nchi waje wajitokeze kwa wingi kuja kushangilia timu yao, wakaona wachezaji wao wapya, waone waje waipate furaha mpya ya msimu kwa siku ya kwanza kwenye Simba Day yetu ya 2025-26.
Kibu Dennis Prosper. Wakati huo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kesho hamasa ya mashabiki katika wiki ya Simba itaendelea, lengo likiwa ni kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa. Moja ya matukio makubwa kesho ni kutembelea watoto yatima pamoja na ufunguzi wa tawi la Magomeni Mikumi.
Kesho Ijumaa itakuwa ni Biriani Day. Ni siku maalum ambayo tunapata chakula cha mchana biriani na watoto wanaolelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Lakini kesho hiyo hiyo itakuwa kuna sherehe ya ufunguzi wa tawi la VIPA Magomeni, Magomeni Mikumi, na baada ya hapo tutakwenda kupata biriani na watoto wa kwenye kituo cha Umra ambacho kiko hapo hapo Magomeni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa maeneo hayo ya Magomeni, Kinondoni na popote pale, tukutane kwenye tawi la VIPA tulizindue. Baada ya hapo twende kwenye kituo cha Umra tukapate chakula cha mchana na watoto, tukawape faraja, tukapate dua zao, ikiwa ni sehemu ya kuitafutia baraka klabu yetu ya Simba Sports Club. Na Jumamosi itakuwa ni siku ya bonanza la matawi ambayo itafanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga.
Wakati huo huo, kaimu mkurugenzi wa matawi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Hamis Kisiwa amezungumza katika hamasa ya wiki ya Simba tawi la wekundu wa Kibamba, akiwataka mashabiki kuendelea kujisajili ili wapate kadi za wanachama, huku akihimiza umoja na mshikamano miongoni mwa wanasimba.
Tamasha la Simba Day ni tamasha ambalo limezinduliwa miaka zaidi ya 15 iliyopita. Tamasha ambayo unaweza ukasema hata Afrika sisi ndio tunaongoza katika ubora. Unaweza wewe ukawa umefanya ile tamasha, lakini katika ubora gani? Simba ni katika bora zaidi. Na sisi kama ofisi tunapokea malalamiko, maoni yote kutoka katika tawi. Kwa hiyo mimi niwashauri msigombane Simba, msigombane nje ya tawi. Gombaneni mkiwa ndani ya tawi, mwisho wa siku mtapata suluhisho.
Nao mashabiki wa klabu ya Simba wametamba kuwa tayari kulinogesha tamasha la Simba Day Septemba 10 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Sisi tumejipanga vizuri, tunawasha moto kama tuliowasha leo kuelekea Simba Day. Tutajaza magari mengi sana kuelekea Simba Day. Yeah.
Mwaka huu tumejiandaa vizuri sana, tena tuko vizuri, tunajiamini kwa vyovyote vile. Anaokuja kushoto ni wa kwetu, anaokuja kulia ni wa kwetu.
Kuelekea Simba Day kwa kweli tumejipanga vizuri na hatuna shaka yoyote. Na kikubwa tu tumshukuru Mungu kwa usajili ambao wamefanya Simba kwa mwaka huu, hakika ni mzuri na kwa kweli tutafanya vizuri. Na pia tu tuwaondoe shaka wachezaji wetu, lakini pia na msemaji wetu Mohamed Ally, tumuondoe shaka kabisa kwamba siku ile ya tarehe 10 tutafika vyema kabisa pale uwanjani na hatutamwangusha. Na mashabiki wenzangu tunawaambia ya kwamba ile siku tumiminike ili tuwatie moyo wachezaji wetu, lakini pia Simba tuitie moyo.
Wachezaji walioletwa ndio ambao wametufanya sisi kama wana Simba kwanza kupata morali ya kushabikia Simba yetu na kuona kwamba Simba itafanya vizuri sana msimu ujao, kwa sababu pale nyuma kwenye ukuta wa Simba kulikuwa na tatizo kwenye mabeki wa kati ambao alikuwa anasimama Che Malone Fondoh au anasimama Chamou Karaboue au anasimama Hamza. Sasa hivi wamemleta Rushine De Reuck, mchezaji mkubwa, aliwahi kuwa beki bora ya ligi ya South Africa. Wana Simba tuna imani naye, tunajua kwamba ujio wa Rushine De Reuck utakuja kuondoa lile tatizo lililokuwepo pale. Lakini upande wa kushoto tumempoteza beki wetu tegemeo ambao alikuwa ni captain wa timu yetu Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameondoka, lakini sasa hivi tumempata Nabi Kamara, ni mchezaji mzuri, anacheza kwenye nafasi tofauti pale nyuma. Tumempata Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania, ni mchezaji mzuri, anacheza namba 3, anacheza namba 4 na anacheza namba 2.
Sisi kama Mo Simba Arena tuna uhakika mpaka saizi posta 3 za kwenda uwanjani. Nikiwa naongea hivyo nina uhakika.
Wakati huo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametamba baada ya klabu hiyo kumsajili golikipa namba 1 wa Taifa Stars Yakubu Suleiman pamoja na mlinzi wa kati Wilson Nangu, wote wakiwa ni kutoka JKT Tanzania.
Tumefanikiwa kuwasajili Wilson Nangu kutoka JKT ambaye ni beki, Pamoja na Yakubu Suleiman Tanzania One ambaye ni mlinda mlango. Ilikuwa ni kiu yetu ya muda mrefu kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Tukapambana vita kubwa, tukazungumza, kuwaomba na kuwabembeleza JKT Tanzania na hatimaye wakatubali kutuuzia wachezaji hao. Yakubu Suleiman ni golikipa wa daraja la juu sana, umri mdogo, uwezo mkubwa na uzoefu wake wa kiwango cha hali ya juu. Lakini kwa upande wa Nangu tunafahamu ubora wake na tulihitaji kuboresha eneo la ulinzi la Simba Sports Club. Nangu ana uwezo wa kucheza katikati ya kiwanja kwa maana ya 4 ama 5, ana uwezo wa kucheza pembeni kwa maana ya 2 ama 3. Kwa ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Ili uweze kupata mafanikio lazima uwe na ulinzi wa kutosha. Ndio maana tukamchukua Nangu ambaye tunafahamu ubora aliyekuwa nao, tunafahamu uwezo aliokuwa nao, kuja kusaidiana na wenzao kutengeneza safu imara ya ulinzi ya Simba Sports.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba wameonekana kuridhishwa na usajili wa golikipa Yakub Suleiman na mlinzi wa kati Wilson Nangu.
Wazawa wengi huwa wakisajiliwa wanakuja pale labda kucheza kama timu kubwa kama Simba, akishafika wanajisahau. Yaani akishakuta kuna mgeni anaona yeye hana tena nafasi. Lakini mimi ningemsihi, yani ningemuomba tu ajue kwamba mimi ni mzawa, lakini naweza kuonesha kuliko hata mgeni. Apambanie namba, kwa sababu kuna watu wakifika pale wapambanie namba, wanapambania mishahara.
Moja kati ya kitu bora kabisa ambacho Simba amefanya msimu huu ni kusajili players ambao wana kiwango bora kabisa. Tukiwa tunaamini kwamba tunakwenda katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia mashindano ya ndani. Kwa hiyo kipa bora kabisa Tanzania kwa sasa, hakuna kipa mwingine kama kipa tumsajili sasa hivi wa ndani. Ni moja kati ya kipa bora sana, kipa mwenye ushupavu, kipa ambaye kiukweli kabisa ukiwa naye golini huna mashaka.
Kiukubwa napenda kumpongeza kwanza kocha kwa sababu kocha ameamua kufanya usajili ambao anaona yeye ana uhitaji nao. Ukiangalia msimu uliopita yeye ndo alikuwa na kikosi kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, alimaliza nafasi nzuri na dakika za mwisho bingwa anajulikana. Na pia usajili aliofanya kwa golikipa wetu tunaona ni golikipa ambaye kwa Tanzania sasa hivi tuna uhitaji naye na ndio golikipa namba 1 mpaka sasa hivi.
Golikipa ni mzuri sana. Unaweza ukaona kwamba Simba sasa hivi wameamua kuja na mbinu mpya. Usajili ambao umetingisha kidogo. Kwa sababu ukiangalia JKT walisema kwamba bwana sisi hatutamtoa nani, kipa wetu ni mzuri na nini, lakini Simba amefanikiwa kumpata. Walikuwa wanakataa kwa sababu yule ni kipa mzuri. Kwa sababu hiyo, kwa sababu amekuja Simba msimu huu tutegemee ubaya ubwela square. Kwa upande wa beki Nangu ni kitasa kizuri sana. Atakuja kusaidiana na beki wa ndani Hamza, lakini pia na mabeki wengine kama kina Karabwa na huyu Msaudi ambaye amekuja sasa hivi.
Mimi sina mashaka na timu yangu kwa sababu usajili uliofanyika ni usajili ambao sio wa kitoto, tofauti na sajili zilizopita zote. Ingawa upande wa pili wanaongea mambo mengi kwamba tumekosea, tumefanya hivi, tumefanya hivi, ila mimi namwamini mwalimu. Alipewa muda na alipewa nafasi ya kupata mapendekezo mazuri na akachagua wachezaji. Nina imani nao watakuwa wachezaji wazuri tu.
Tuangalie sasa undani kuhusiana na Wilson Nangu na kile amni mlinzi mlango Yakub Suleiman na kile ambacho amekifanya hasa kwa namba, namna ambavyo zinazungumza kwenye uwezo wake wa hivi karibuni, kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo pia yamekuwa yakimfanya aendelee kuonekana kama miongoni mwa makipa bora kwa Tanzania kwa hivi sasa. Ameshacheza tayari CHAN na hizi zilikuwa ni takwimu zake kwenye michuano ya CHAN. Yakubu Suleiman amecheza mechi 5 sawa na dakika 450 akicheza saves 14 na magoli aliyoruhusu ni mawili, clean sheet 3, lakini pasi ambazo zimewafikia walengwa ni 79 kati ya 79 21, asilimia 65 kwa maana, lakini pia accurate long balls ama mipira mirefu ambayo ipigwa kwa usahihi 20 kati ya 62 ambao ni sawa na asilimia 32. Saves ambazo amezifanya ndani ya 18 ni saves 5. Kiufupi ukiambiwa saves ni nafasi ambazo kama angeziacha zilikuwa zina uwezo wa kuwa bao. Kwa hivyo kwenye saves 14 manake amekuwa bora kwenye matukio karibu 14 ambayo pengine yangeweza kuwa goli kwa upande wa Tanzania kwenye mchuano ama ushiriki wake kwenye michuano ya CHAN. Na ndio mlinzi ama goalkeeper mpya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na anakwenda kuungana na Kamara kwenye kupambania ndoto za klabu hiyo ambayo kwa misimu takriban minne sasa hawajawa na msimu mzuri wakipoteza kwa wapinzani wao Young Africans. Swali ni je, watakwenda kuibua ndoto ambazo zilikuwepo kwenye misimu minne kabla ya hii minne ya wananchi? Mimi na wewe hatufahamu, tuendelee kusubiri. Nadhani ligi ikianza tutajua mbivu na mbichi.
Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Timu ya Fountain Gate FC imetupwa nje ya mashindano ya Tanzanite Pre-Season yanayoendelea mkoani Manyara licha ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Aka Eagle katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara. Kocha mkuu wa Fountain Gate Dennis Kitambi pamoja na wenzake Aka Daniel Kivoya wamezungumzia pia umuhimu wa mashindano hayo kiujumla kuelekea msimu ujao.
Ukijaribu kuangalia level ya timu yetu na level ya hizi timu ambazo tunacheza nazo, of course ni timu za level kubwa. Kwa hiyo kwa tathmini kidogo, I think kuna kitu vijana wangu wamejifunza ukicompare na game iliyoisha plus na hii game ya leo, I think kuna kitu kikubwa ambacho watakuwa wamekijifunza zaidi.
Unahisi ni eneo gani ambalo unatakiwa kwenda kulifanyia kazi zaidi kuelekea katika mashindano yajayo, kwa sababu nyinyi mnashiriki katika ligi daraja la tatu?
Ya, kikubwa I think ni eneo la mwisho, kama yenyewe na nyewe mmeona, mmeshuhudia final third yetu kidogo haiko vizuri.
Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini score line haireflect zile chances ambazo tulizitengeneza. Kwa hiyo inabidi turudi kwenye drawing board tuangalie namna gani ambapo tunaweza kuziconvert hizo chances ambazo tunazitengeneza.
Wapinzani wako walikuwa wamekupa mtihani kiasi gani licha ya kwamba wamepata ushindi wa mabao 2-0?
Niwe mkweli, sio challenge kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwamba kikubwa uliona kwamba wanacheza high line. Kwa hiyo tulichoelekezana na wachezaji wetu ni kwamba kadri iwezekanavyo tupige mipira nyuma yao, na sasa movements zetu ziko zinategemea tu watu wa mbele kuliko watu ambao wanatoka nyuma. Kwa midfielders ilibidi waweze kuchukua nafasi za watu wa mbele ili kuweza kuvunja ile offside trap yao ambayo walikuwa wanaiweka.
Naam, nikukumbushe tu kwamba unaendelea kufuatilia Mshikemshike, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshikemshike hii leo. Nimekujuza mengi ikiwemo yale ya maandalizi kuelekea msimu ujao, kwa maana ya matukio matatu makubwa ambayo tutakuwa nayo siku ya wananchi, lakini ukiacha na hilo pia tutakuwa na Simba Day. Matukio yote hayo yatakujia mbashara ama live kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Lakini mbali na hapo tutakuwa pia tunauanza msimu kwa tukio la mchezo wa ngao ya jamii ambao huu ndio rasmi utakuwa unafungua pazia la mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Hayo ni machache nimekujuza kwenye nusu saa ya kwanza Mshikemshike, lakini tukirejea tutakuwa na mengine ambayo nitakujuza kwenye nusu saa ya pili. Machache kati ya hayo ni pamoja na haya. Nyota Amanda Anisova atinga nusu fainali ya michuano ya wazi ya tenis ya Marekani. Na makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji awatoa hofu mashabiki kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya NBC. Huu ni Mshikemshike, twende break, tutarejea, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Kocha wa klabu ya Namungo FC Juma Mgunda ameweka kikosi chake, amesema kikosi chake kinazidi kuimarika siku hadi siku kwenye mashindano ya Tanzanite Pre-Season Tournament ambayo yanaendelea kule Manyara na itawasaidia kuwa vizuri zaidi mpaka kufikia kuanza kwa ligi kuu ya NBC Septemba 17. Hayo ni machache tu kati ya mengine makubwa ambayo nitakuwa nayo leo na nitakuja kukujuza hapo baadaye, lakini kwa sasa tuendelee na mengine tulionayo mezani. Uongozi wa klabu ya Yanga umefanya mkutano maalum na viongozi wa matawi ya timu hiyo yaliyopo Dar es Salaam, makao makuu ya klabu hiyo yaani Jangwani, Dar es Salaam. Makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika mkutano huo ambao ni sehemu ya hamasa ya maandalizi kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi.
Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kwenda kucheza kombe la shirikisho fainali. Watasema sijui walishacheza 90 na ngapi, 90 na ngapi. Sisi ndo wa kwanza kucheza kombe la shirikisho fainali. Sisi ndo wa kwanza kuleta medali ya CAF ya kombe la shirikisho ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena hatukupoteza kama walivyopoteza wengine. Sisi tulitolewa kwa ile kanuni. Kwa hiyo msimu huu story ya robo finali, story ya makundi tunataka tuifunge. Na wenzetu wa SportPesa wametuchongea, wametutia ukali, wametuahidi jambo kubwa sana tukichukua kombe la klabu bingwa. Na sisi kwa sababu hilo jambo tunalitaka, tunakwenda kupiga kichwani katika kimataifa pia. Sasa Jambo la pili ambalo nilitaka kulizungumza hili la wiki ya mwananchi, jamani. Hili ni jambo letu sisi kama wanayanga. Hili ni jambo la kila mwananchi. Kwa kuwa sisi tuliokutana hapa ni viongozi wa matawi, basi ni jambo ambalo linatuhusu pia moja kwa moja. Maana yake wanachama wetu kutoka kila tawi tuhakikishe tunawashajihisha, tunawahamasisha katika kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 12 unafurika mapema.
Naam, mbali na hilo, mkurugenzi wa masoko, wanachama na mashabiki kwa upande wa Young Africans Ibrahim Samuel ameelezea mipango ya idara yake katika kipindi hiki cha wiki ya Mwananchi, ambapo ameweka wazi namna walivyojipanga kuwasajili wanachama wapya wa klabu hiyo ili kuendelea kujiongezea nguvu zaidi.
Unapozungumzia wiki ya mwananchi ni zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu. Young Africans kama slogan yetu ilivyo, daima mbele nyuma ya mwiko, na nickname yetu ya wiki ya mwananchi ni timu ya wananchi. Nickname yetu ni timu ya wananchi, manake na inamilikiwa na wananchi. Wananchi hao ndio wapenzi na wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao pia wana ndugu zao wenye kaliba tofauti, lakini inapofika wiki ya mwananchi sote tunawasogeza na kuwa familia moja na kuiona Yanga ni sehemu ambayo inakwenda kugusa maisha ya watu. Hapa sasa Yanga inakwenda kuwa zaidi ya timu ya mpira. Yanga inakwenda kuwa zaidi ya imani. Yanga inakwenda kuirudishia jamii inayoizunguka ambayo imekuwa ikisupport kwenye Yanga mbalimbali. Katikati ya hamasa zote hizi, klabu yetu sasa inakwenda kupata wanachama wapya. Wale wanachama wa zamani wanaweza kupata pia awareness ya kuendelea kulipa ada zao, na pia tutafanya uzinduzi wa matawi. Na kama unavyofahamu, sisi tuna mfumo rasmi wa kuweza kuwarasimisha hawa washabiki na wanachama. Kwa hiyo kuanzia jana tumezindua hamasa. Kesho tutakuwa na uzinduzi wa matawi na kuendelea mpaka siku ya mwananchi. Kwa hiyo ziko ratiba nyingi kwa matawi yote ya Dar es Salaam ambayo yatazinduliwa, na kupitia matawi hayo pia tutaweza kuuza tiketi zetu na shughuli zote za kijamii zitakuwa za kitofauti. Tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri kama idara. Upande wa wanachama kwa matawi yaliyoko mikoani tunayo programu maalum ya kuweza kuwafikishia tiketi. Wananunua kabla ya kufika hapa. Kwa hiyo wakifika hapa watapata pia huduma nyingine. Tumeongeza mashine kwa ajili ya usajili wa wanachama hapa klabuni. Lakini vile vile washirika wetu wenyewe la usajili ambao ni mabenki, wote wako tayari kwa ajili ya kusapoti ndani ya wiki hii kutokana na wingi wao. Tutakuwa nao pamoja hata Jumapili kwenye mkutano mkuu pia tutakuwa tuna hiyo sehemu ya kutoa pia huduma kwa viongozi wa matawi na wale wajumbe wa mkutano mkuu ambao watafika kwa ajili ya kupata huduma.
Tukisalia hapo, klabu ya Yanga imezindua miamvuli maalumu ya kukatia tiketi za kuingilia kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe akizungumzia namna walivyoweza kubuni wazo hilo na jinsi litakavyorahisisha huduma ya ukataji wa tiketi kwa haraka.
Hii ni idea mpya ambayo tumekuja nayo baada ya kukusanya maoni ya mashabiki wetu, wanachama wetu. Kumekuwa na vituo vingi vya kukatia tiketi na vinafanya vizuri, lakini wanahitaji visibility zaidi. Mwanachama kwenye shughuli zake akiwa anafanya aweze kujua eneo la rahisi la kwenda kununua tiketi yake. Yaani kusiwe na focus nyingine, iwe ni kituo cha tiketi, afike anunue tiketi aondoke. Kwa hiyo tukasema tuje na hii miamvuli yetu ambayo ukiangalia inasema hapa tiketi za Yanga Day zinapatikana na pia zina logo ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo maana yake tunaiweka hii Dar es Salaam, tumeisambaza. Iko makao makuu, ipo Kariakoo, ipo Buguruni, ipo Manzese, ipo Karume, ipo Kivukoni, iko Mbagala, tumeisambaza sehemu nyingi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwambia mwanachama na mshabiki wa Young Africans ambaye bado hajapata tiketi, ukiuona mwamvuli wa Yanga simama hapo hapo, nunua tiketi. Tulikamilisha jambo mapema, twenzetu Benjamin Mkapa tarehe 12. Yaani hakuna kisingizio sasa hivi, ni tiketi kwa Mkapa, tiketi kwa Mkapa. Hili ni tamasha kubwa, tamasha bora zaidi la kimpira barani Afrika, linahitaji watu bora Young Africans kwenda kushiriki nalo.
Wakati hayo yanaendelea, baadhi ya mashabiki waliojitokeza makao makuu ya klabu ya Yanga kushuhudia uzinduzi wa miamvuli ya kukatia tiketi hawajaacha kuelezea namna walivyopokea utaratibu huo.
Watu wote tuje kwa wingi, tukate tiketi mapema. Sasa hivi zile tiketi za bure hakuna.
Kwa hiyo kila mmoja aje akate tiketi hapa. Anapoona mwamvuli wa njano, huu mwamvuli anajua anakwenda kukata klabuni popote mahali pale ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ni hamasa kubwa leo mmetufungulia mwamvuli, na kila mwana Yanga akiuona mwamvuli huu asiupite. Tunahitajika tuhamasike kwa wingi, viongozi wetu wanafanya kazi vizuri, tunatakiwa tuanze vizuri. Tukianza vizuri, tukiujaza uwanja tena, kinachofuata tena tarehe 16 kama kawaida, kauli mbiu yetu tunapiga kichwani.
Na huu ni ubunifu mkubwa sana uliofanywa na Young Africans kuwa na miamvuli, watu wasipate sababu ya kushindwa kupata kiingilio au kadi ya kuingilia. Kwa hiyo hapa hatupoi.
Wananchi tumeitika kwa wingi, tuko hapa klabu yetu ya Yanga kuja kukata tiketi ya mwananchi aliyekuwa nyumbani, aliyekuwa mkoani, tujumuike kwa wingi, tuje tukate tiketi kwa wingi, tujaze uwanja.
Nawaambia tu wajitokeze kwa wingi. Wajitokeze kwa wingi, wakate tiketi, wajitokeze kwa nani uwanja wa Mkapa.
Hii ndio inaonyesha ukubwa wa klabu yetu na jinsi gani tunatafuta maendeleo. Ili tupate maendeleo ndio wamesogeza huduma kila eneo.
Hii miamvuli itawafuata mtaani na sisi wanachama ma influencer tutahakikisha kwamba tunawafikia popote mlipo ili muweze kupata tiketi kwa wakati.
Mashabiki wanapata tabu sana kupata ununuzi wa tiketi, kwamba lazima waende kwenye vituo ambavyo vimeorodheshwa, lakini Yanga wakasemaje, lazima watu wafikie huko huko majumbani kwao. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa natoka naenda stendi ya Magufuli Mbezi, nitakuwepo pale. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Yanga Afrika wa ukanda ule wote wa Mbezi wa Magufuli, msipate tabu yoyote. Mimi nakuja kama wakala, nakuja kuwauzia tiketi hapo hapo mlipo.
Mashabiki wa klabu ya Yanga Dar es Salaam wametamba juu ya ubora wa timu yao huku wakiamini kuwa watashuhudia burudani kabambe siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi, yani Septemba 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Wamefanya kitu bora zaidi safari hii. Wame-upgrade kikosi. Tunaona uwanjani, sisi wenyewe tunaona timu wame-upgrade kutoka mwaka jana pale tuliishia kwenye asilimia 91, timu wamepeleka mpaka asilimia 97 sasa hivi. Yote tumetarget sehemu mbili. Tanzania kama kawaida, kama Bayern, tuna dominate Tanzania. Tanzania ndani domestic league tumesha dominate. Tunataka kimataifa sasa hivi tufike mbali. Excuse ya mwalimu ni nusu finali. Sisi tarehe 12 kazi yetu ni moja tu, kujaa uwanjani, kuipa hamasa timu yetu, kuwa nyuma timu yetu, wachezaji waone jinsi gani wanadeni kwa watu.
Kikosi changu sina mashaka nacho, hata kama kuna mapungufu baadhi ya wachezaji ambao tumewazoea kila msimu wa Mwananchi, tuna maingizo mapya. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia yani wale walioondoka na sasa hivi utofauti uko wapi, mwalimu mwenyewe atajua na viongozi wenyewe pia watajua wafanye nini. Lakini kwa sasa sina mashaka na timu yangu. Nikiangalia tulivyocheza mechi ya kirafiki kule Rwanda, tumeperform vizuri, lakini kuna makosa machache machache kwa wachezaji, lakini na imani yatarekebishwa. Lakini sina tatizo na kikosi changu, na imani makombe yataendelea.
Hakuna mchezaji wa kumbeza kuanzia Kibwana mpaka kuja huku kwa Shabalala, ndo kama unavyomfahamu. Kwa wachezaji tunao magolikipa wazuri, viungo pale kina Balakonte na mfano kama huyu Tembo wa Kongo Boyeli, au huyu mtu achana naye, yani Prime Mayele, sio mchezo mwanangu. Kwa hiyo wananchi tuje tu kwa wingi pale kwa Mkapa, Lupaso, na nina imani raha tu, mwendo tunagusa tunachia, tunakuja kwako.
Kama tumepata ushindi wa goli 4 Kigali, basi hapa tunataka tuzalishie kwamba Bandari tunawafanya nini, kwa sababu katika wachezaji wetu wote unaowaona wametoka wachezaji muhimu na wameingia wachezaji muhimu. Timu kubwa kama Yanga wachezaji wote ni muhimu, ila anayetoka anatoka anakuja mwingine anakava ile nafasi.
Viongozi wametuandalia timu ambayo iko vizuri, tuna uhakika wiki ya mwananchi tarehe 12 siku ya Ijumaa. Ukikaa nyumbani shauri yako, usitulaumu. Utashangaa unaona wenyewe tunarukaruka tunafurahi, tunaanza kuhesabu magoli. Na niwape siri, kocha wa timu ya Yanga hacheki kwenye idadi ya magoli, la kwanza, la pili, la tatu, usitegemee kuona tabasamu lake. Kuanzia goli la 4, usipomwangalia vizuri meno yake ameinuka hivi, akifunika shauri yako. Ni muumini wa magoli mengi, mara ya mwisho kampiga mtu goli 18, ulikuwepo? Unabisha, ulikuwepo?
Mashabiki hao wakizungumza kuelekea kwenye siku hizo ambazo zinafuata matukio hayo makubwa. Muda huu nizungumze na Philip Nkini ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka kuweza kusikia mtazamo wake kuelekea kwenye matukio hayo. Philip, karibu. Mambo yanaenda bana.
Asante kaka. Safi.
Wakati hawa wanaandaa matamasha ya matawi kwa ajili ya kutumia pia kuuza tiketi kuelekea tukio lao, Hawa huku wamekuja na idea pia ya miamvuli ambayo inawafikia wananchi mpaka mtaani. Ubunifu umeendelea kuongezeka na ni ushindani ambao ni kama sasa unaenda si kushindana wao ila kuyakuza zaidi matamasha haya mawili. Nini mtazamo wako na nini umeona hapo?
Kwanza ni pongezi. Pongezi kwa Simba, pongezi kwa Yanga kwa haya matamasha, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda wamekuwa wakiendelea kuboresha pale ambapo walianzia. Simba alianza nafikiri ni miaka 12 ile wanaenda kufanya tamasha lake, lakini Yanga ni miaka 7. Lakini kwa hicho kipindi chote unaona jinsi ambavyo kumekuwa na mabadiliko kila siku. Hii haiwi tu ni tamasha, wenyewe wameshageuzaga kama vile ni mtoko wa club, kwa sababu inaonekana ndio sehemu pia ambapo kuna uuzwaji mkubwa zaidi wa tiketi kuliko kwenye matamasha mengine yote ambayo klabu hizi zimekuwa zikifanya.
Yeah.
Na mashabiki wamegeuza kama sehemu yao ya burudani. Lakini kwenye zile klabu napo wamegeuza ndio sehemu ya kwenda kuwaonesha wachezaji mashabiki ya kwamba timu yao imejiandaa vipi na wachezaji gani. Ndio maana hapa shabiki wanalalamika sana akikosa jezi. Wameshageuza ni sehemu yao ya kwenda kuburudika. Lakini kwenye club pia unavyoona wanaboresha kwenye miamvuli, hawakuanzia hapo. Sasa hivi imekuwa likitumika kama sehemu ya kurudisha kwa jamii. Utaona mashabiki wa Yanga Mbeya wanaenda kuchangia damu, utaona mashabiki wa Simba Iringa wanaenda kuchangia damu. Kwa nini? Ni mojawapo ya njia ya kurudisha kwa jamii kwenye kile ambacho wanacho. Utawaona hapo, utasikia wengine wanaenda hospitali Mwananyamala kutoa misaada, wengine wanaenda wapi. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza kwa sababu imeshaanza kurudi kutoka kwenye tamasha kurudi kwa jamii husika.
Najaribu kuangalia bunifu hizi na namna ambavyo zinakwenda kuyakuza matamasha haya. Nini cha tofauti unadhani tunaweza tukakitarajia kwenye matamasha ya mwaka huu?
Nafikiri kila mmoja, kwa sababu kwanza ni kipindi ambacho matamasha yamekaribiana sana. Tarehe 10, tarehe 12.
Tarehe 12.
Kwa hiyo ukianza tarehe 10 lazima umfikirie wa tarehe 12. Yaani wewe lazima uwe bora zaidi kuliko atakayekuja. Lakini wewe ukishamaliza ujue kwamba anayekuja mbele yako ataboresha zaidi pale ambapo wewe ulitoka. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna kitu kikubwa cha kukitazama, lakini ni katikati ya siku, nafikiri yote yanafanyika kipindi ambacho watu wanatoka kazini. Nafikiri ubunifu ndio unaotakiwa zaidi. Ni saa ngapi matamasha yanaanza na yanapangiliwa vipi ili mashabiki waweze kuburudika zaidi.
Kupata nafasi.
Yeah.
Shukrani sana Nkini, tupata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Nakushukuru sana.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye. Huu ni Mshikemshike, bado tunayo mengi, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Mshikemshike hii leo. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Mashabiki wa Azam FC kutoka mkoani Mbeya wamepongeza na kushukuru kufuatia hatua ya klabu hiyo kutanua wigo wa upatikanaji wa jezi mkoani humo kwa kumwongeza wakala Lugi Sportswear kuwa miongoni mwa wauzaji wa jezi. Hatua hiyo ni mwendelezo wa Azam FC katika kuongeza na kurahisisha upatikanaji wa bidhaa zake kutoka kwenye kikosi hicho katika maeneo mbalimbali nchini.
Nashukuru sana, nimefika kwenye katika duka la Azam, nimeona jezi nzuri kabisa zinavutia, na mimi nashukuru sana, nimevutiwa sana. Nashukuru sana kwa Azam kutuletea bidhaa nzuri za kuvutia. Hakika Azam ni taasisi nzuri, ni shirika nzuri.
Tunashukuru Azam kwa kutuletea jezi karibu, kwa maana tulikuwa tunaipata mbali. Kwa hiyo tunaishukuru sana. Na washauri mashabiki zangu wa Azam mje mchukue jezi, ipo hapa karibu tu Sokoine.
Sisi ni Luji Sportswear. Tunadili na vifaa vya michezo. Leo tuna furaha kupewa uwakala wa kuuza jezi original za Azam Football Club. Nitumie fursa hii kuwakaribisha mashabiki wa Azam FC, mashabiki kwa ujumla wa kandanda na pia Watanzania kwa ujumla.
Ni mwendelezo wa ile ziara yetu ya Nyanda za Juu Kusini, ile ziara ambayo tulianzia Iringa, tulianzia katika mkoa wa Iringa, tukapita Mafinga, Makambako. Leo tuko katika jiji la Mbeya, na leo imekuwa siku nzuri kabisa kwa sababu tunamtambulisha wakala wetu mpya kabisa ni Ruji Sportwear ambaye atakuwa anauza ile nembo ya Azam Football Club.
Tutazame Pamba Jiji sasa, ambapo kikosi hicho cha Pamba Jiji kutoka kule Mwanza kinataraji kuondoka jijini humo Ijumaa wiki hii kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC. Akizungumza na Mshikemshike, afisa habari wa Pamba Jiji FC Moses William, licha ya kutaja maingizo mapya waliojiunga nayo katika siku za hivi karibuni akiwemo mshambuliaji Peter Lwasa, amesema ziara hiyo nchini Kenya itaenda sambamba na michezo kadhaa ya kirafiki dhidi ya timu za nchini humo.
Pamoja na kutambulisha wachezaji watatu wakiwemo Hemedi Chambele, lakini pia ambaye anacheza kwenye idara ya ulinzi, tukamtambulisha pia Dennis Richard ambaye ni goalkeeper. Tumeongeza pia mchezaji mmoja ambaye ana sifa mbili kuu ambazo sio kila mchezaji anazo. Sio kila mshambuliaji anaweza akawa mfungaji na sio kila mfungaji anaweza akawa mshambuliaji. Tumepata bahati ya kuwa na striker Peter Lwasa. Watu wengi wanafahamu kila ambacho alikifanya kule ambako amekuwa technical staff kwa muda mrefu, amekuwa wanamhitaji sana pamoja na uongozi. Sasa mwanaume yupo na ametua kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunaamini sasa idara yetu ya ushambuliaji itakuwa iko sawa sawa kwa ajili ya kuhakikisha malengo yetu yanatimia. Panapo majaliwa na kudra za Mwenyezi Mungu, kesho tutaondoka jijini Mwanza kuelekea Kenya. Tulipata mialiko mbalimbali ya ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini uongozi pamoja na technical staff kwa sababu zao ambazo zipo ambazo zinakidhi haja, walionelea kwamba miongoni mwa mwaliko ambao wameupokea ni mwaliko kuelekea nchini Kenya. Kwa hiyo tunaenda kesho nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kuwaunga mkono wenzetu. Kuna timu inaitwa Shabana FC ambako pia ndio tulimtoa striker wetu Matthew Tegis Momanyi. Tutakwenda kule nchini Kenya kwa ajili ya tamasha lao. Wana tamasha lao ambalo watalifanya tarehe 7. Sisi ni miongoni mwa zile timu ambayo tumepata mwaliko kwenda kucheza nao. Mbali na hapo, tutakuwa pia tuna michezo mingine ya kirafiki. Sasa dhidi ya timu gani na viwanja gani kwa nchini Kenya, basi tutatoa taarifa.
Mwandishi wa michezo kutoka nchini Ghana, Mickey Junior, ni miongoni mwa wanaofuatilia michuano ya Tanzanite Pre-Season huko Manyara. Hapa anaeleza namna alivyoshuhudia kwa mtazamo wake.
When I hear about the tournament, I say, no, why not for me to come here and to observe. So my impression is that it's good, good opportunity for other clubs to try their players. I like the attendance of the fans to see the interest. I mean, it's incredible. And good football also on display. You are able to see some raw talents that in the future they can shape them to be very good. So all in all, kudos to the organizers, and I hope that maybe going forward more clubs can also take part.
Kwenye anga za kimataifa sasa, ambapo timu ya taifa ya Uingereza imevunja mwiko wa miaka takriban 12 ya kutoshinda kwenye michuano ya kikapu ya Ulaya, yani Eurobasket 2025, baada ya kuwafunga Montenegro kwa alama 89-83 nchini Finland. Uingereza inayoshika nafasi ya 48 kwenye viwango vya ubora FIBA ilikuwa haijawahi kushinda tangu washinde dhidi ya Ujerumani mwaka 2013, huku kwenye fainali ya mwaka 2017 na 22 wakipoteza kwenye michezo yote mitano. Licha ya ushindi dhidi ya Montenegro, Uingereza imeshindwa kwenda hatua ya 16 bora baada ya kumaliza nje ya timu nne za juu, huku mchezo wao wa leo ukiwa umeshuhudia nahodha wa Montenegro Nikola Vucevic anayecheza Chicago Bulls akitangaza kustaafu baada ya kuitumikia timu ya taifa hilo kwa miaka kadhaa tangu mwaka 2011. Turejee tutazame mengine tulionayo mezani hii leo, kwa sababu ukijaribu kuangalia mbali na yale ya kimataifa, yapo pia ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Tuitazamie CECAFA sasa, ambapo timu ya CBE ya Ethiopia imelazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda kwenye mchezo wa ufunguzi wa michuano ya kuwania kufuzu ushirika na kushiriki ligi ya mabingwa ya wanawake barani Afrika kwa ukanda wa CECAFA kwenye uwanja wa Nyayo mjini Nairobi nchini Kenya. Ilhali mchezo wa pili umeshuhudia mwenyeji wa timu ya Kenya Police Bullets ya Kenya akiibuka wababe mbele ya Kampala Queens kutoka Uganda baada ya kuwachapa kwa kipigo cha bao 1-0, huku bao pekee likifungwa na Emily Kemunto dakika ya 42, huku michuano hiyo ikiwa inataraji kuendelea tena hapo kesho, ambapo wawakilishi wa Tanzania bara timu ya JKT Queens itapambana na ndugu zao wa jeshi la kujenga uchumi Zanzibar kwa maana ya JKU Princess kwenye uwanja wa Ulinzi Complex nchini Kenya. Mbali hilo tukamilisha na tenis. Nyota Amanda Anisimova amefuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano ya wazi ya tenis ya Marekani ya US Open 2025 baada ya kumchapa Iga Swiatek raia wa Poland kwa seti 2-0, yani 6-4 na 6-3 nchini Marekani. Anisimova ambaye pia ni raia wa Marekani ameshika nafasi ya 8 kwenye viwango vya ubora wa tenis kwa wanawake duniani kwa sasa, huku ushindi huo ukiwa ni kisasi baada ya kupoteza kwenye fainali za Wimbledon 2025 dhidi ya Iga Swiatek nchini Uingereza. Kwenye hatua ya nusu fainali, Amanda Anisimova atapambana na bingwa mara 4 wa mataji makubwa ya tenis duniani yani Grand Slam Mjapani Naomi Osaka Ijumaa ya Septemba 5 mwaka huu baada ya kumfunga Marekani Caroline Muchova kwenye hatua ya robo fainali ya US Open 2025.
Na hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha safari ya takriban saa moja hii leo kwenye Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa uchache tu machache tuliyokuwa nayo mezani hii leo ni pamoja na haya. Taifa Stars imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Alphonse Masabeba kuiwinda Jamhuri ya Kongo. Klabu za Simba na Yanga za chanja mbuga katika hamasa ya mashabiki kuelekea matamasha yao, yaani Simba Day na siku ya wananchi. Na nyota Amanda Anisimova atinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya wazi ya tenis ya Marekani. Mwisho wa Mshikemshike hii leo, kuwe na usiku mwema.